Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo tunakuletea kupitia Majanta Online TV. Bwana, kama tunavyofahamu, usiku wa manane kama ilivyokuwa kawaida yao Young Africans, na wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa usiku wa manane wakiwa wanautumia kuweza kutambulisha nyota wao. Bwana, na jana dirisha la usajili Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Championship, lakini pia ligi ya wanawake, ligi kuu pamoja na ligi zingine First League usajili, dirisha la usajili liliweza kufungwa, ambapo jana tulitarajia kuweza kuona mengi sana na Young Africans wakaahidi kufanya makubwa kweli kweli ifikapo saa 5 dakika 59 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Bwana, tulikuwa tukijiuliza ni nani huyo ambaye anatarajiwa kutua kunako kikosi cha wananchi Young Africans hivi sasa. Taarifa na baadaye tukasubiri sana, lakini mambo yakawa ni kuweza kumrudisha yule yule mchezaji maarufu kwelikweli, mchezaji aliyejichukulia jina kubwa kabisa katika kikosi cha Young Africans kutokana na spidi yake, wengi wakimfananisha na pikipiki ile aina ya Boxer na jinsi ambavyo inasafiri. Huyo anamzungumzia Tuisila Kisinda TK Master, akipewa jina hilo ula umaarufu kwelikweli. TK Master ndio mchezaji ambaye wananchi Young Africans waliweza kumtambulisha siku hiyo ya jana. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwelikweli kwa wananchi Young Africans. Sasa swali, nani anaenda kuondoka kumpisha Tuisila Kisinda TK Master? Wana TK Master, wana Jesus Morocco, wana Bernard Morrison BM3. Yanga ni aina gani ambayo tunaenda kuishuhudia? Basi taarifa iko hivyo. TK Master aliondoka Young Africans akaelekea pale RS Berkane ambako huko alidumu takriban mwaka mmoja hivi na baadaye akatimka pale RS Berkane na sasa amerejea tena kunako ligi kuu NBC Tanzania Bara. Bana, iko hivyo, taarifa iko hivyo. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunazipenyeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.